Inawezekana kwamba Nandy the African Princess, mke wa Billnass Nenga Mafioso, akawa amepata ujauzito, kwa sababu Billnass kwenye peji yake ya Instagram kuna hiki kivideo kifupi alikishare hapa kinamuonyesha Nandy akiwa anashika tumbo lake, na ukiliangalia ile tumbo ni kubwa, sio tumbo tu la kusema kushiba ama tumbo la kawaida, ni kama ujauzito basi pengine umeshaanza kuwa mkubwa kwa maana ya kukua na kuonekana. So ameweka hivi na kuweka tu emoji ya kopa, hajaandika chochote kile kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Unafahamu ana mtoto mmoja tayari ambaye anaitwa Naya, na umeona namna ambavyo mtoto, familia pia imekuwa ikikua kwa kasi, kwa maana ya ule upendo kati ya Billnass na Nandy kwa kipindi chote cha ndoa. So nafikiri kama itakuwa ni video ya hivi karibuni kwa maana ya ujauzito mwingine, itakuwa ni baraka nyingine tena ambayo inatokea kwenye familia yao. Wako vizuri sasa hivi, wana hela wote. Umeangalia ukuaji wao, kila mtu kwenye biashara, kwenye muziki, like they are doing really good. So kuongeza familia nafikiri ni kitu ambacho hawawezi kusema wanafikiria mara mbili mbili, kwa sababu tayari wana uwezo wa kulea watoto na mambo mengine yakawa mazuri kabisa. So ndo hivyo, yawezekana kwamba Nandy the African Princess ana ujauzito mwingine kutokana na hiki ambacho Billnass Nenga amekishare kwenye peji yake ya Instagram. So sisi pia tuliweka hii video kwenye peji yetu ya Instagram ambayo tunatumia Simulizi na Sauti. So nataka nikusomee hapa uone namna ambavyo watu wamereact kwenye sehemu ya comments kuhusiana na hii video. Kuna huyu mmoja anaitwa Najmili ameandika video ya toka mimba ya Naya jamani. So sijui, yeye anaamini kwamba hii ni video ya muda mrefu. Mwingine kaandika atakuja kufia leba. Sasa ndo maana mtoto hana anyway, sawa. Mwingine ameandika Billnass hataki kumpumzisha Nandy kabisa. Huyu mwingine ameandika kiki hizo hana mimba, kitambi kabisa hicho kinaonekana kwenye video ya Nandy, na kwa Billnass ni video ya zamani hiyo, mimi sitaki kuamini. So kuna watu hawaamini kwamba hii ni video ya hivi karibuni. Mwingine ameandika watu wanavyopinga utafikiri wao ndo wanalala na hao wasanii. Unaelewa eh? Mwingine kaandika hongereni kama ni kweli jamani, Mungu awabariki mpate mtoto mwingine wa pili. Mwingine ameandika ndio maana kitoto kime sawa. Mwingine kaandika kwani wenzetu wanaumwa uchungu upi hadi inapelekea kutoa mzigo faster faster hivyo na kupewa dabo dabo. So anajiuliza huwa wapati uchungu huko leba, kwamba anahisi kama wameharakisha sana hivi, kama kuna uchungu leba basi isingekuwa hivi. So naamini pengine labda wao wana uchungu wao mwingine ambao wanaupata huko leba. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Niambie, unafikiri kweli hiki ni kitu ambacho kipo kwa Nandy kwa sasa au unafikiriaje? Lakini nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get